Sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya.
Unajua mi mpaka sasa hivi kifo cha mjomba kinanichanganya sana. Nashindwa kuamini kama mjomba alikufa kifo cha Mungu. Hapa naamini kabisa kwamba ushirikina ulitumika.
Unasema?
Najua ni ngumu wewe kuamini, lakini kuna siku mimi utakuja kuniamini.
Mbona sikuelewi?
Suzi hajafa kifo cha Mungu.
Ko unataka kusema kwamba Suzi yuko hai?
Mimi na wewe hatujui, lakini amini Suzi amekufa kwa njia za kishirikina.
Hapana.
Siamini kama Mwenyezi Mungu.
Mimi siamini ushirikina. Siwezi nikaamini ushirikina. Usiamini ushirikina ndugu wangu. Yaani kabisa unajua kabisa mtu aliyemuua ni mtu fulani. Alafu nasema Suzi amekufa kwa njia ya ushirikina. Hapana. Amekufa kwa kifo cha Mungu. Nataka nikuaminishe kwamba Suzi amekufa kwa kifo cha Mungu, sio cha ushirikina. Kingekuwa cha ushirikina, huyo mtu asingekimbia. Angekuwepo tu. Sikuelewi. Kwa nataka nikwambie tu kwamba Suzi amekufa kwa njia ya kawaida.
Tatizo lako unaponzwa na imani yako yeye ya Mungu wako, lakini ninachokwambia Suzi amekufa kifo cha kishirikina, na mimi lazima nizunguke ili nijue sababu ya kifo cha mjomba wangu.
Kwa hiyo inakuwaje ndugu yako wewe namna gani?
Ndugu huyo wapi? Nilimwokota huko afu ndo vile tena hifadhi ya roho, si unajua?
Mwanangu unajua wapelelezi wanavyoingia kwenye kupeleleza bangi, si unaelewa?
Haipo, atanywezea wapi?
Haya.
Unaona kabisa shamba huyo.
Hamna noma.
Njoo keti. Fanya hiyo yani, au sio?
Baba huyu mtoto wa wapi huyu mwanangu?
Umejiona ulivyo hapa mkali wangu, mambo ni moto. Nipe tano moja hapa. Nipe tano. Sana.
Sasa vipi unaishi naye hapa pa kitaa au kuna sehemu anaelekea mwanangu?
Huyu bwana ni mgeni wangu ambaye atakuwepo hapa. Ila sema ndo hivyo, sikuwapa taarifa kwa sababu amefika majuzi hapa. Atakuwa mwanzi tena mwanzi wetu hapa hapa mkali wangu. Oya, huyu ni rafiki yangu. Akija hapa uzinguzi no, sawa? Ni kama ndugu yangu yani. Kwa hata wewe pia akija hapa namna gani, mwe mnaelewana kuanzia kauli mpaka kitaka mzigo huyo hapa, mzigo nini, mafegi, wewe unampatia.
Sasa sikia wewe, sisi ndo ile ile, yani familia ile unyama. Mtu akikuzingua piga chini, mitama mabuti chini, anakaa chini. Alafu unaiona hii hapa hii. Hizi ndo silaha zetu. Mtu akikuletea ukio, unachoma ya kolomelo, choma choma unamsambazia mbali. Yaani usilete mambo ya udada udada huko. Ukileta mambo ya udada udada utakalishwa mwenyewe. Sasa sikia. Shika hivi. Shika hivi.
Bwana nini nawe mkali wangu?
Mwache piga kidogo. Piga kidogo.
Jaribu mdogo wangu, afu huyu utajikuta umezoea, unaona kawaida, si unajua?
Hapo ndo inakuwa fresh sasa.
Acha zako mdogo wangu.
Piga tena kidogo, mwache apige tena.
Acha zako mkali wangu, huyu mgeni mambo hayo sio.
Ala mambo hayo sio anajifunza.
Pole shiga. Simpange kifo mkali wangu, vipi bwana? Kwa vipi sasa tunafanyaje hapa?
Hapa tuyeyuke. Tukaangalie mzigo tupite maskani kule. Au unasemaje?
Ule mzigo ongo.
Sheria.
Tuanze tu basi maana hapa da. Oya nakukuta mwanangu. Basi sana.
Uliza hiyo kitu unasikia? Tuyeyuke mwanangu.
Sasa we kaa na Mungu wako huyo.
Hapana kakangu.
Yaani yule mtu ni kama kigezo tu, lakini pale ushirikina ndio umetumika. Niamini mimi.
Oh. Sasa kaka sikiza, nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie hivi. Suzi amekufa Kifo halali. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Mungu anaweza kila kitu. Hii kazi sio ya kwetu sisi. Hii kazi tumwachie Mungu afanye mwenyewe. Amen. Na Biblia inasema hivi, kazi ya Mungu haina makosa. Alafu tena anasema hivi, yeye hacheleweshi wala hawaishi. Majibu yake yanakuja kwa wakati ulio sahihi. Kwa acha tumwachie Mungu afanye kazi yake. Na wakati mwingine ukisoma Biblia inasema hivi, mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Kwa unajua hili jambo Mungu atafanya, atanishindia, ataniokoa kwenye majaribu haya nilionayo, kwenye wakati huu mgumu nilionao, Mungu atatenda, atanishindia. Kwa hili jambo naomba nikuaminishe tu kwamba tumwachie Mungu.
Sister, we kama unamwamini Mungu wako, endelea kumwamini Mungu wako, lakini kwa mimi lazima nizunguke.
Ndio namwamini Mungu.
Endelea kukaa na Mungu wako, utakuja kuponzwa na Mungu wenu.
Mungu wangu nisaidie. Hili jambo ina maana kwamba Suzi amekufa kwa kifo cha ushirikina. Mungu wangu, uko wapi Mungu wa Elia? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Nisaidie katika hili. Mbona hili jambo limeniweka katika wakati mgumu? Na tutakukosea katika hili Mungu. Eh? Tusije tukajinajisi katika hili. Mungu tusaidie. Eh? Mwangalie kakaangu anataka kuingia kwenye mambo ya kishirikina, anataka kwenda kwa waganga kwa ajili ya hili swala. Mungu naomba nikumbuke katika hili. Suzi kisije ikawa chanzo cha kututoa kwenye uwepo wako.
Salama.
Ni mara ngapi nikwambia achana na mtu wangu?
Mtu wako? Mtu wako yupi?
Okay, mchumba wangu Moses.
Yule ni mchumba wetu, sio mchumba wako. Sijui unanielewa.
Unajua leo hii nimekusimamisha hapa kiustaarabu tu kuja kukuelekeza. Naomba uachane na mchumba wangu.
Makubwa. Tunaomba uachane na mchumba wangu. Kwani ushawahi muuliza wewe Moses kwamba nilimuita kwangu? Alichokikosa kwako ndio kukipata kwangu. Kwa hiyo yani mimi unaniita kabisa, yani unanisimamisha kusimamisha njiani eti achana na Moses. Una akili wewe?
Okay, sawa. Basi wewe endelea na huyo Moses. Afu utakachokuja kukukuta sio kanitafuta.
Sasa nikutafute wewe wa nini? Ni wa nini yani nikutafute kwa mfano? Muone huyu. Hivi una akili wewe? Watu wengine wanaharibia mudi wenzao. Mpumbavu.
Oi. Ima. Ima.
Oyo oyo, karibu bana.
Ya, jamaa unalala sana wewe.
Ah, Moses, karibu ndugu yangu.
Eh? Ya. Ya, asante.
Karibu sana. Karibu.
Nilikuwa kuna vitu fulani namalizia hapo, sasa nilikuwa nimelala. Nimelala nimeamka muda tu. Kuna vitu nilikuwa namalizia malizia niweke sawa nitoke. Ina maana ungechelewa kidogo tu tungepishana.
Au si au nimekuchelewesha.
Hamna ndugu yangu, hamna shida, wewe unajua hapa nyumbani.
Vizuri.
Karibu ndugu yangu.
Yes. Shemeji yako.
Shem.
Eh?
Utakuja kutuua ndugu yangu, utakuja kutumaliza. Umeotea hayo Moses. Eh?
Hamna, kawaida.
Hizi rangi ya dimu ndugu yangu.
Eh?
Eh, Shem. Karibu sana. Karibu shemeji yangu. Unaitwa nani ndugu? Suzi. Karibu shemeji, hapa ndo nyumbani kama unavyoona. Ndio kuleta hapa ndo nyumbani. Yaani hapa ndo nyumbani. Mwanangu anaweza kaja tukashinda hapa, tukapiga story, tukashinda jioni tukaenda kijiweni hivi.
Ni kweli.
Siku inaisha. Moses, karibu sana ndugu yangu.
Okay. Eh.
Hawa kina Suzi wanakuwa na mapenzi ya kweli.
Au sio?
Hawanaga baya wanaume. Kwanza umechagua kirangi cha mtume, sio unajua?
Umeanza yao. Kwa wangu kama chonge kibonge mara moja.
Ah, yeah.
Mwanangu, kama nilivyokuambia kuhusu la ghetto. Ah, ndio nimefika sasa. Sasa vipi mwe kuhusu masuala ndani, masuala ya mshaka fresh?
Yaani hilo limeisha, usiwaze. Humu ndani usalama upo, mazingira masafi, yani nimeshaandaa kila kitu. Wewe tu ushindwe.
Au sio?
Wewe unanijua mimi sinaga mambo mengi Moses. Hiyo imeisha ndugu yangu.
Hapo wangu fresh. Haya hapo.
Ah, vipi Jim? Kwa umekaa kinyonge bana. Kwa jamaa wangu hapa Moses. Huna baya na wewe. Sasa Moses, nitoke.
Basi fresh. Baadaye.
Haina noma.
Suzi. Nikwambia kitu kimoja. Hivi kweli wewe ulipotoka hapa kwenda kule, ulienda kweli ulipelekwa wewe au ulienda kwa akili zako timamu kweli? Eh?
Kwenda wapi?
Kwenda kwa Dorika kwenda kumwambia maneno yale yote.
Hivi Moses unaelewa unachokiongea?
Na kitambua, wewe sawa, wewe umeenda kule umeenda kumfokea, sijui umeenda kuongea maneno mabaya mabaya ovyo ovyo kweli?
Oh, ndo kaja kukushtakia mimi ndo nimemfuata au?
Ah, sawa, hajaja kunishtakia. Ila kaja kuniambia ukweli kwamba wewe umeenda kwenda kumfokea kule.
Kwa nini umeniita mimi nimeacha nyumbani napika, nimekuja hapa haraka haraka, kumbe unakuja kunieleza mambo ya wewe mpenzi wako. Hivi unajitambua kweli wewe?
Lakini Suzi, hapa kijijini kote hapa wanafahamu kwamba kabla ya wewe nilikuwa na yeye. Umeelewa?
So kama ulikuwa naye ndo aje aniletee jeuri.
Jaribu hapana, jaribu kushuka, jaribu kushuka hata kidogo jasi. Jaribu kushuka.
Mimi kushuka ni uongo. Mimi mtu akiniletea vurugu na mimi namletea vurugu. Kushuka ni uongo Moses, ni uongo. Hapana bana mimi. Bwana kwanza yeye achana naye. Yeye hapo wa play party yake na mimi play party yako kwako. Sasa yeye anaanza kutusumbua nini? Mimi yani anavyonifuata mimi anakosea. Sasa nifuataje mimi? Yeye play party yako kwako na mimi play yangu. Sasa tunaanza tunafuatana fuatana njiani ndo nini bana?
Okay. Sawa. Unaniahidi hutoweza kumfokea tena, si ndio?
Mimi simpokee.
Ah. Nakupenda.
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia sio mbaya, inakufundisha dunia, Kile nachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama, nishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama, nishuke. Dunia simama, watu wako wanakera.